Hello and welcome to the Uko Fiti podcast, where we have open, honest and genuine conversations about issues zenye zina affect young people. And then we also have interesting conversations with interesting people. I am your co-host, Kamau Mwega. Let me introduce my co-host to take us to the next level. Karibu sana.
Hi guys, welcome again to Uko Fiti Podcast. My name is Peri Saleh. I'll be your host today. Na leo we want to talk about a very interesting topic, which is sports. So we want to know how sports and mental health in the community. Na tuko na wasanii wazuri sana, watu waliobobea kwenye industry ya sports, especially hapa mtaa yetu, Mukuru.
Industry ya sports.
And I know every informal settlement is gonna the same challenges and issues. So nita let them, they introduce themselves and tell us what nini interesting about you. Tuanze na Jari.
So mi naitwa Jared Omai ama Mukuru One.
Eish.
Mukuru One. So mi ni player, nimecheza ball for so many years. So currently sasa na coach. Sasa mi ndio head coach Ruben United.
Ah, the famous Ruben United.
Ruben United.
Uh-huh.
Yeah, mi naye kwa majina najulikana kama Michael. Kwa jina ya mtaa najua kama Marcus. Nimekuwa hii mtaa. Huyu kijana anasema amecheza ball siku mingi. Mi ndio nimemmenda.
Ala.
Kitambo anze ball nilikuwa napiga shughuli na yeye kiwa player yangu.
Uh-huh.
Hizi nafurahi kuona Shandi Bonza amekuwa coach. I'm happy about it. So we are here to say what has been happening and what's happening to date. Yes.
Yeah, karibuni sana. So, a bit of background, ni nini iliwa inspire kuingia kwa sports, especially football? Sisi tuko na sports mingi.
Mingi.
Kwa nini football specifically?
So mi nikisema specifically football juu tumegrow huku mtaani, and then football ni one of the biggest sport ambapo ukienda kila mahali mtaani unapata tunaanza kucheza chobo. So unaona unaanza ku advance kutoka chobo huwa unaanza sasa kuangalia professionally. Sasa unaanza kuona ni aje nataka kucheza hii ball ka pro, nataka nicheze hii ball nifike Manchester, nataka nicheze hii ball nifike Arsenal. So hiyo inspiration. And then pia tukiangalia pia wale watu walikuwa mbele yetu pia tunaona wenyewe wametoka mahali alafu ball imewafikisha mahali.
Marcus?
Chief.
Nikiongezea kidogo tu hapo na penye ameguzia, football is our global sport or discipline. So unapata kwa kila nyumba pia iko ndani, either utoke nje, hata hapo kwa mtaa nje unapata tu inache, hata kama ni small sided, eh.
Yeah, cheers.
So from there unaangalia, yes, kama iko hapa ndani, what if nikiipanua kidogo na the people already whom you are to work with already wako na interest, so inakuwa ni rahisi kui propel the way forward. Yes.
Okay. So tumesikia about mental health, and mental health haichagui any person ama it happen in any field or in any professionalism. So maybe you can mnaweza tuambia how does mental health and sports relate? Either inaweza kuwa positive ama negative, but in sports do we have even mental health issues?
Yeah, mi nasema mental health imekuwa ni biggest challenge not only to sports but pia kwa career. So basically mi naweza sema ball imenisaidia sana. Mi nimecheza ball chuo, sikulipata bob. Na nimecheza ball pia East Africa, nimesoma UG bure bila pia sikulipa. Nimechezea Harambee under 17, nimechezea Uganda Cranes pia under 17 ikiwa chuo. Nimechezea timu kadha kadhaa pia za Premier League hapa Kenya, kama Mathare, Nakumatt. Piga pia timu za NSL hapo kidogo kidogo.
Ala. Na hii kucheza ni au duration 3 months ama ni yearly? Ujue hizo ni miezi
Sa unajua
Ni mengi.
nianze kuguess miaka.
unapata yaani unapata pia ball, unajua ball pia ni contract. Unacheza hii season hapa, next season pia umepata club ingine unaenda. But pia unapata the biggest challenge ni ball ilipi.
Ah, okay.
Ball industry yetu ya ball manze, vijana wana struggle. Unapata saa hii for example, hiyo time nilikuwa nimechukuliwa hapa, nimecheza tona, nimeng'ara, nimesainiwa Nakumatt. Manze nenda Nakumatt, sina mshahara.
Na umepigwa picha kwa bana.
But nimepigwa, niko hapo kwa mabana, mzee, watu wanaona yenyewe kijana wetu wa Mukuru amebeba flag huko.
Ndio huyo.
So una imagine ukitoka huku kamtaani, wasa wanajua wenyewe huyu jamaa huku mafutani. Na ukienda maybe huku unapata timu imekusaina ngirichuani. Na hii ngirichuani si ati unaipewa ati cash hivyo.
Cash hivi.
Unaweza pata umecheza hiyo mwezi, timu imekupatia ngiri mbao. Sasa hizi zingine ni deni. Tuenda tukiendelea unaanza unalipa pole pole peanuts. So unapata hata wewe mwenyewe ikusaidii. And then pia ukiangalia kama mchezaji unataka kuna ile lifestyle unataka ukae, uko na familia, unataka uishi mahali poa, unapata ile do unapata manze, yani expectation ni mob, alafu do yenyewe hakuna. So unapata wachezaji wengi wanaenda, unapata mtu anaacha ball, na ukiacha ball unajipata mtu ameingia kwa madre. Na mtu the moment mtu ameingia kwa madre, then definitely mental health inaanza. Maybe kama alikuwa na familia, familia ina break. Unapata pia wale mabest wale walikuwa unajua, so unapata the moment mtu anapiga na top class players, pia marafiki pia wana change. So unapata zile uwezi mingle na mtu mwenye mko mnacheza naye ball hapo juu. So ukirudi hapa chini unapata pia bado society bado
Haikukubali.
haikukubali. So unapata unaenda up kukuwa mtu mwenye sasa unajitenga na wasee matei kidogo, utapoteza. Juu pia nikiangalia hapo kitambo tulikuwa na mchezaji wetu wa kwanza wa mtaani anaitwa Shida. Shida alikuwa mchezaji wa kwanza kusainiwa kutoka Mukuru kucheza Premier League Tusker hiyo time. Na ukiangalia hiyo Shida, imagine alisainiwa Tusker 1 2 weeks, hata kumaliza 2 weeks akadedi.
Wow.
Juu ya nini? Imagine amesainiwa Tusker, tuna celebrate, alafu kidogo ameenda kuiba gunia za makaa akachomwa. So una imagine hii ball hiyo time ball ijakuwa, mimi sema currently sasa ndio naweza sema ball sasa imeanza kulipa. Na unapata pia changamoto pia big tuko nazo ni hatuna mentors. Ndio nimepata, unapata for example, unapata kuna vijana wanapiga ball mpaka Europe. But huyu kijana akikam starehe,
Akirudi
Ujana inamsumbua bado.
kila kitu inabaki zero.
madem, unapata. So unapata huyu kijana anaenda kukosa mtu mwenye anampatia guidelines za life. Unapata huyu kijana anaenda kupata, yani time mingi ni starehe. So za zile anajua pia ball ni season. Leo niko fit, next season maybe siko poa. So jua kama siko poa pia ile team inaangalia, huyu jamaa kidogo contract yake ni kama hatutamuongezea contract. Unapata ule the moment ule kijana anarudi juu ako na mentors, ako na watu wanampangilia kimaisha. Unapata huyu kijana anarudi kusota, na akisharudi kusota unapata pia ajikubali ndio aanzie mali.
Anarudi zero.
So pia acha pia kochare pia
Coaches. Juu unajua coaches amekuwa kwa industry for
amekuwa kwa hii industry.
Amekuwa mentor.
long, amementor wazee watoto kama anaona hadi Jare sahi. So I know umeona a lot of issues, either positive ama negative. Unaweza tuambia, coaches?
The aspects of mental health itakuwa mostly chanzo kikuu ni expectations za maisha. Kwa nini? Penye tu Jare ametoka tu kusema, ukipiga ndimu mahali ambao pako juu kidogo, hata wewe unanuia maisha yako iende
Juu
Iende juu.
juu. Ule mwajiri wako pia itakuwa yeye mwenyewe anataka kuangalia fomu yako ikoaje. Ni kesi tu kidogo ikidorora, ikumpatii matokeo, ushaanza kuosea mkekani.
Anakuchuja.
Ukiangalia sasa expectations zako na pale wale mahali umetoka, wale watu umeacha, wao pia wana expect ukuja na makuu na makuu.
makuu
Na tukiangalia mahali umeenda pale, hizo hardships pia unagongana nazo pale, na ile expectations zako na zale wenye umeacha zinakugonga right, left na center.
Na center.
Utatorokea wapi? Utatafuta comfort zone.
Naingia tu.
Na hiyo comfort zone ndio unaona wengine watatorokea kwa hizi madre, let me just name. But unapata kwa nini? Sababu expectations zako hazijakuwa met. Unaona? Haya, then kirudi tu pale uangalie hizi zote zinagonga pande zote mbili. We pia unataka wakati ushaona hii football imeanza kuipiga, una expect ikulipe, na ikikulipa pia una expect wale ambao ni siblings, akina mama na dadi huko na wale wengine, uboost life ya huko nyuma.
life yao,
Sasa unaona hizo expectations ziko high, na hii kidogo tu with a twist, hii gari inaishia mrama mrama. Kama mambo yako haiendani vizuri, sababu utakuwa na maswali, utaanza kujiuliza, na performance yako huenda iende chini sababu ya hizo instinct zenye zinadriviwa na hizo expectations na zile mambo watu wananuia kupata
Vitu mingi kutoka kwako.
kutoka kwako, unapata. So hapo unapata una fight so many battles.
Hizo battles nyingi zako unaona ndio at least situlie, unapata wewe umekuwa tu ni msee tu wa kukimbilia tu maulevi.
Ulevi.
In the tail end, wakati ile pesa itakuja pia iishe, cause hakuna chenye hakitakuwa, inapata weze rudi kwa ile community, watu wako pia una lazima wakae umejificha, sababu wewe wenyewe zile matarajio walikuwa nayo they were never met. Unapata? So unapata haya pia tukiangalia kama kwa mfano let's say hizo mentors. Kama sasa ukiangalia tunaambiana hapa tu mtaani, kama timu yako unataka ikuwe player anaweza enda ng'ambo ama anaweza enda timu kubwa kuwa na benefit right kutoka pale chini, kutoka kwa development mpaka mahali atakuwa amefikia, ni mpaka ukue at least we mwenyewe una data ya ule player. Hiyo data ya ule player kitamba coach kaa huyo akuwe nayo, and it's very expensive. So unapata ule player sababu mambo yake ishaenda kukaa hivi hivi tu penye akueleweki, anaogopa kurudi kwa ule coach. Umepata? Wakati pia alipata kipato kidogo, tuseme njia ni kama zilienda zilidivert kidogo. So inakuwa huwezi rudi sababu ya nini? Uko na hiyo shyness, unaona? Nitarudi nikawaambie nini? Na penye nilikuwa nataka kufanya hakuja kuwa. Then wakati ulikuwa unapata tu ile mapato kidogo yenye ingesaidia kubadilisha maisha yako, wale watu ambao sasa wangekumenda hawako. Una get? Haya, pia unaangalia mental health pia inaweza kuja hiyo ikichangia njia moja. Ile nyingine ni wale players pia una interact na wao. Let's say for example kungekuwa kuna kuja players kutoka different zones. Pia I might not name a team, but unaona ile hiyo area yenye tuko hii sasa ya Mukuru hii, unapata players hawataki kutoka waende timu zingine ziko nje wakainteract nazo sababu ya tabia fulani either kwao inawabeba, unaona, ama inakuwa mimi na wewe sababu tuko ma right na ma left, maana hapa tabia yako na yangu naona zina rhyme, so
Yeah, zawe.
Tunaendanisha.
tunaendanisha. Hiyo pia ina limit ile wazo la kutaka kutafuta challenges hapo juu, hapo juu. So hiyo itakuja kumaanisha aje? Wakati sukuma hii ball tukuja kuona na itupeleki mahali, so tunaingilia nini?
Naingilia drugs.
Tukiingia pale kwa zile drugs, sababu itafika tu mahali pia hizi drugs zi snag. What will we do? Ni kukaa tu mtu ajielewe na kaa tu kama zombie. Sababu ni nini? Na ukiangalia mwisho wake kama amefikia hapo, mwisho wa mwisho utampata amefanya nini? The unthinkable. Unapata? Na hiyo unthinkable ni sasa utapata wengine watu, mtu amekuwa mwendawazimu, mwingine amejitia kitanzi, na ni kwa hii shughuli ilianza wapi? Hapo down kwa roots. So unapata pia community nayo, community nyingine. Because do they value the discipline? Do they value the sports? Sababu kama angekuwa na value, kila mzazi angekuwa na create time. Anafika mahali mtoto wake ana train, angalie, akiona penye ana mischief, ana misbehave, akiwa ndio akuwa na monitor pia mienendo ya
Mienendo yake.
Mienendo yake.
Wakati itafika mahali ikue, okay, me I know nani anakuaga na hawa, how they behave, najuanga penye anaendanga, penye anarudigi, so nikiulizwa tabia yake naweza isummary. Inakuwa ni sasa hiyo community pia kitambo ikuje kuchip in, unapata ni ile wakati either mambo imeharibika to an extent tunataka kutengeneza, lakini sasa ule wakati tungemtengeneza ndio sasa we kama mzazi, kama coach, we mzazi na coach na huyo player, kila mtu alikuwa anapiga role tofauti,
Nachukua.
Role tofauti.
Tofauti.
unapata?
Yeah.
So unapata kitambo tukuje kumtoa, hey Mike, rudi rudi kidogo hapa mazee, penye unaendelea si fiti. Inabidi sasa nitakuwa nafanya hivyo penye mnaona si fiti, lakini nawajificha msinio. Dakika ya mwisho ndo nakuja kupata the unexpected happened, na ndio sasa tunaita msongo wa mawazo.
Yeah.
Yeah.
So kwa mental health space, one of the things yenye huwa tuna encourage watu ni kukuwa active, kufanya vitu tizi, kutafuta team wase mnaweza work pamoja. So kwa especially kitu kama football, because football lazima tizi throughout, ukuwe fit, alafu for you to be a good team lazima kuwe na teamwork.
Throughout, yeah. True.
So kwa mafootballer, do they get a benefit ya psychologically, that is mentally, because they are always active, they are always doing things, they are always within a team? Juu ukiona most of the time wase wanaambiwagwa uko na issue juu una wase wenye unaweza ukabonga nao, but then uko kwa team yenye tuseme at least mnaoga team A na team B, at least watu 22 mnakuwaga nao kila
Unabonga nao.
Kila siku.
siku ama every 2 days, so kuna ile friendship huwa ina grow. So are there hizi benefits za nini, za constant training, constant being physical, zinaonekana kwa nini, kwa footballers? Do they have a benefit in terms ya psychologically?
Exercise they're doing.
Are they benefiting from all that activity, ama they are a special case because maisha yao yote imekuwa ya tizi, so haina change, that is or do we now tell them, pumzikeni juu nyinyi daily yenyu ni tizi,
Ya Ni tizi.
Daily.
so kwenyu kitu inaweza work different ni
Zoezi tu.
tokeni kwa zoezi sasa, pumzikeni.
Tokeni kwa zoezi mkae
Juu wale wase wenye
Pumzikeni.
kando.
wamekaa sana wanaambiwa ingieni zoezi. Is it that wale watu wenye wako kwa zoezi sana sasa tuwaambie wakae? So do they have a benefit juu hiyo?
Is it normal ama
Yes.
hiyo constant zoezi?
So mi nasema yes kwa sababu pia ukiangalia hiyo time mob jamaa ako tizi, unapata namba one ana heal. Unaona akili. Maybe jamaa alikuwa na stress, amekaa pale tizi, amekimbia kimbia kidogo. At least kama ni mtu ako na issue pale pia tunaizungumza zungumza pia. So ni healing process. Na ikiwa healing process pia inasaidia pia kudevelop mchezaji. And then pia tuko na life. Unajua kuna life, kuna footballer life na kuna pia sasa kuna on and off the pitch. So ukiangalia on the pitch, maybe sisi unapata kuna watu wanafocus sana, timu mingi zinafocus sana na on the pitch. But ukipata mchezaji akishatoka off the pitch, sasa who cares for this player?
No one cares.
Who talks to the player? Kwa sababu unaweza pata mtu amekaa mtizi, ndiye ametrain, lakini jamaa ana food ya kwenda kubonya. Huyu jamaa amefungiwa ao, lakini amekaa mti. Unaweza pata ndio physically ametrain, lakini bado mentally hayuko
Mkamtizi.
Bado ako disturbed
fit. So unapata ni kucreate, I think pia kama kwa timu yetu tutakuwa tuna kabla tizi ianze, yani just say word at least ni aje, yani tumetoka tizi jana, hatujajua nililalaje, so jana tumekutana tu.
huko, niko.
So lazima tuanze ku create teams zikuwe kama familia, so that zile tunakaa pale ni aje leo, Mike, jana tuliachana, ulishindaje, umebonya? Yani kila mtu ako na hiyo 1 minute ya
Ya
Yeah.
kubonga at least, kujulia mtu hali, at least inakuwa ni kama routine, ndio isikuwe tu ni life yetu tu ni ball, then after ball.
kubonga, say something.
I think hata timu mingi sana hata watu wanaishi hivyo,
Kila kitu ni.
Yeah.
yani makocha wengi wana concentrate, ndio sasa
Ni ofisi, pitch ni ofisi. Tunaingia ofisi, tunatoka, tunaenda mtaa.
Unatoka, unamaliza your 8 hours, una clock out.
tukitoka ni hivyo. Unaona, so hakuna hata coach mwenye anakaa hivi anapigia msee, ni aje rada, uko aje? Juu pia mimi niko juu mimi sasa kaa coach niko na hiyo role ya mchezaji wangu hajakam leo tizi. So nakuwa ni aje rada, hujatokea? Kaniambia hiza coach manze nilishika, nikamwambia si unabonga. Bonga tu kitu. At least najua pia uko. So ni role and responsibility. Pia kwa wale makocha wako hapo nje ku make sure at least mazee tunabonga na vijana, si tu kwa ball, si zile amekuja tizi, off the pitch pia tunajua tubonge, at least inasaidia mtu kuheal na kumove pia to another level.
Ukiongelea tu hapo Jare, creating hiyo space yenye wasee wanaweza ongea. And it's so sad. I don't know, ni like 3 weeks ama a month ago, so we had a player who committed suicide in Riara, na alikuwa player from huko kwa Njenga, side za kwa Njenga.
Suicide, yes. Yeah, Busek FC.
So you see, if you had hiyo ripoti kama hiyo, like tunashangaa like how bad is ilifikia, how bad, definitely player definitely anafanya tizi and exercise, unaona? So una feel, because those are the things tunaambiwangwa na therapist, you exercise, tizi ngana.
Yes.
So like is it kwa team, because we know a team like mnakutananga every day, like in a week maybe in some few days ampatani, like you're there, mnapata team ime exist for 10 years, meaning you know each other very very well.
Very well.
So ni space mzuri hakuna, ama during forming the management hakunanga mtu anafikiria time ya who can I talk to?
Maybe naweza sema hiyo space mingi hazina hizo spaces. Ndio pia yes there is, kwa sababu ukijaribu kuangalia ndio nasema unajua kuna life off the, yani maisha off the pitch.
And do you think there is a need for that?
Unapata huyu jamaa ako na familia, ako na issue na familia, then familia ndio jamaa ametrain, ametoka tizi poa, but sasa kuna hii life off the pitch, jamaa amekuja kwake maybe amekorofishana na wife, jamaa ameona the only solution ya jihang. So unapata ni ile we need to have these conversations not only on the pitch but off the pitch, so that Tunaweza endelea kuhamasisha vijana, msee akiwa na shida we can talk, juu una imagine kama coach wake angekuwa na mcall, jamaa akiwa na pressure anaweza pigia coach. So coach pia make hiyo avenue ya naweza ongeleshwa na kijana, tunaweza bonga kuhusu life, juu pia tu play, pia mimi nileta vijana wangu hapa trainings, juu unapata hizi trainings pia hizi ziko off the pitch, but unapata kijana anapata pia skills zenye anaweza handleaje such kind of case, akiwa na mental health anaweza report wapi, unaona? You see, coach anaweza kosa karibu, but maybe huyo jamaa angekuwa anajua mahali kuna psychology, maybe angeenda bonge nao psychology, unaona? So unapata maybe psychology haiko karibu na maybe team ijaunda hiyo avenue ya kuonesha vijana ni aje ukiwa na shida unaweza enda pale utasaidika. So if we create more spaces na pia to bring these young people other than football, off life of the pitch, inaweza kuwa ni kitu poa sana.
So I have a follow-up question. Kuna kitu we na coach mmesema, story ya expectations, especially ukishapanda kiasi.
Ukishapanda hiyo level.
Do you think it is also important not only kudeal na huyu player but also wale watu wanamsurround? For example, kama ako married, ako na wife, anaambiwa the reality ya ile career bwana yake amechoose, hakuna kakitu.
Bwana yake anafanya.
Ye unaona ninachezea timu kubwa, niko kwa TV, lakini hakuna kaki.
Hakuna kakitu.
So muelewe, then mnaongea na maparo, ndio hiyo pressure iache kukua mingi, cause unaweza ukatalk na huyu player, unaweza akaenda kwa psychologist, lakini
Iache kukuja.
Kweli.
unajua hujadeal na the root issue.
The root issues, kweli.
Bado ataenda kwa wife huko, wife ako na expectation, because I realize that sometimes ignorance huwa ina cause a lot of problems.
True.
Because if I assume uko na do lakini sioni, na assume unaharibu pesa. So na kuaccuse kuharibu do una.
Unaharibu do.
So unaingia kwa nyumba, unajaribu kuconvince msee hakuna do, but yeye
Sina.
Hakuna do. Kwa kichwa yake anajua una do,
kwa kichwa yake ni unaharibu
Hawezi
unaharibu.
huwezi kuwa unachezea huko na una
sikia
Na una do.
do.
na huna pesa.
So I think, do you think it's also important sisi kama wale wenye tuko kwa hii space ya football, especially sisi wenye tuko kwa management, number one, si tu kuongea na hawa wase, but also kuvisit familia yao, kujua huyu msee wife yake anakaaje, ni msupportive ama ni troublemaker.
Kuvisit the family.
Unaona, huyu msee familia yao juu ako na background, what expectation do they have kwa huyu msee, and how do we make sure that hii expectation yao haimteremshi chini, at least azidi kupanda?
Yako na background. Chini.
Do you think that's something which can work?
Yes, something that can work. Unapata pia changamoto pia big tuko nao ni unapata kijana ako tu na agent. Unaona? Sasa huyu agent pia tu ni mkaa mtu ako busy. So mimi nishapatafuta soko, nishakuuza, full stop.
Inaishia hapo.
Inaishi hapo. So tunafaa tukuwe na at least uko na management yako number one yako kufunza pia stories za financial literacy.
Definitely.
Unaona? So unapata pia uko na yani uko tu na watu wako wanne watano wanakuguide through life. So unapata watu wenye wanakusurround at least wanaweza kusaidia pia kubonga na familia, sema yenyewe jamaa tulimpeleka pale, but expectation zetu za do zile tulipata analipwa hii do, na kama analipwa hii do tunajua maybe atakuwa anafanya 1 2 3, sitakuwa tuna manage a certain percent, na hii ingine itakuwa inakuja kwake, at least ndio kuna maisha after football.
Ni hivi na hivi na hivi.
Unajua the moment ako na watu wanamsurround na wako na hiyo managerial skills, I think things can work.
Mentality. Yeah.
Na ndio unapata vijana wetu wengi wetu unapata mtu alipiga ball upro juu alikuwa tu na agent. After hapo kijana ana
Ni hivyo.
Ikaisha.
Amerudi na imsaidii.
nini, ana skills zingine. Alafu unapata pia vijana wengi wetu wa ball manze hawakuwaga maliza chuo. Unaona? Hawakuwaga maliza shule. So unapata huyu kijana the moment sasa ako kwa do yetu anafikiria anadhani do itakuwa ni continuous, continuous.
Ikikuja tu continuously.
Juu pia ana management hapa. Hii do inakuja tu pia inakuja tu
Ikienda.
Ikitoka.
ikitoka. So saa zile unajua form itarudi, agent si definitely alikuwa busy.
Yeah.
Atakuacha aende player mwingine mwenye ako mwenye
Mahali ako na pesa, ako
Ako base.
player young,
na connection.
Tafuta client mwingine.
energetic, skillful. Sasa pia wewe sasa ubaki tena pale kabla upate agent mwenye pia na kuunderstand, inakuwa pia tena ni blunder.
Time ime.
Sawa sawa. So I'd like us to go to our first break. Alafu kwa hii break nataka kuwaambia mambo Uko Fiti Network, mahali huwa tunatengeneza podcast. So see you in a minute.
Ready to share your story? We got you. We offer professional recording with high-quality professional setting. We have state-of-the-art equipment. Your next episode awaits. Enjoy fast delivery services. We have a cool space with clean style and fashion. Book your session with us today.
Welcome back to our podcast and coaches. I know hii journey umekuwa ina for a long time. Definitely before ufike coach umekuwa player And we tuko na different stories. Kuna players wame end up being depressed, kuna players wame end up being jailed, but bado wewe you're still an icon in our community, Mukuru kwa Reuben. Maybe unaweza tuambia just how have you been managing despite hizi issues zote, being a player, kuna lack of finances, hivyo umeenda hivyo uka press on hadi ukafika being coaches, and also again kuendelea kufanya kucoach watoto in the community and other players. Maybe unaweza tuambia just ni nini imeku keep going and also mentally kuku keep na kusustain, because ingekuwa ku give up, maybe you give up when you are age ya Jari maybe, but you're still an icon.
Yeah. Mi ningependa kusema kitu ya kwanza, passion. Passion will drive kila msee, na from the passion there to let me call it what, people around. Sababu huwezi niambia ati ni mimi nimekuwa na marafiki wazuri, nimekuwa nao marafiki wabaya, wengi wao wamekufa, na mimi tu nikasoldier on. Why? Sababu hiyo passion ilikuwa ina drive, na pia mimi hupenda kufanya kitu ikuwe kielelezo kwa mtu mwingine. Unaona? Mimi hupenda nifanye jambo iweze kuinspire mtu mwingine. Why? Sababu I always think there's tomorrow. That tomorrow will come in when I will not be there. Or rather I will not be in that capacity to do that thing. So sababu ni kitu iko ndani yangu, nataka kuona kesho, the day after that kesho
Endelea.
ikiendelea. So lazima ningejituma, na pia out of all those odds kuwa na very strong mind ya ku make the right decision. Sababu ni nini? If I might count wale watu nilikuwa nao, wengi wao wameangushwa. Umesikia Shida kwa mfano alitajwa. Shida ndiye alikuwa player yangu kwanza kuenda huko. Hata huko tunaenda hapa Janti, tambo achukuliwa na AFC hapa aende apigie kazi. Ametoka tu wapi? Ametoka tu hapa tukimanage tu hii football. Lazima ukuwe mtu una principles to the other end. Reason being what? Challenge azichaguagi, ule ni mfupi, ule ni mrefu, ule ni mnono, ule ni mkonde, azichaguagi. So ni wewe mwenyewe kwa na hiyo mentality ya ikikuja I should weigh the right, the left. Unaona? Sababu kuweigh una weigh as in which perspective, uangalie nikienda na hii njia itani benefit aje. Hiyo hapo isaidii. Nikienda na hii, hii ni ngumu lakini itanisaidia hivi na hii.
Na hivi.
There you choose the hard way, the hard way, unapata.
The hard way.
So lazima ukae kitu wa kwanza kuwa na passion ya chochote chenye unataka kufanya. Second, lazima ukuwe na akili iko very strong kufight the odds because they are there. Na zikiwa lazima ukuwe pia ukijua, yes, what will I get after doing all this? Na mostly how will it benefit the onlookers, wale ambao wanakuona kama, yes, wale wanakuona kama kielelezo kwao, how will it benefit them?
Unaangalia. Kama kioo.
Because if you understand whom you are and where you are and what you are working for, you will definitely achieve. Yes.
True that.
So tumeongelea effects za wale wase wenye, for example, wanapata pressures, wanaingilia story ya drugs, na we've seen that they ina affect their livelihood and their lives. So ni nini ambaye huwa inafanya players wenye wako kwa sports field kuto open up about hizi challenges, kama vile tumesikia kuna mmoja mwenye ali die by suicide? Ni nini inafanya watu wasikue open kuongelea struggles zao, especially young people wale wenye wako kwa the football space?
Nikiangalia kuna kitu hapo Jari amesema, na tukiileta hivi, first there should be no boundaries, sababu not even footballers, let it make it a bit wider.
Yeah.
Hata kwako kwa nyumba, those people, either your brothers, your sisters, wakakaa wakikuona umejicreate ya kind of a barrier, watakuwa na coach from a distance. So likewise tuna sports, kama coach ataniita tu pale, anambia, "Hey, kuja, nataka na kuona huko vizuri," sababu tumekuwa na that closeness, eh? Hakuna boundaries, ni kama ati wewe sijui ufai kuongelesha coach umsikize penye kuko no. Akaye akikuona mwambie "Yo, na issue fulani." Like for example, wakati nilikuwa na timu ndogo zaidi au wadogo, there was that room Usikose kuja zoezi sababu hujakula. Kuja, I'll give you money to go and buy food. So unapata ule mtoto hata akitoka mahali anatoka, anajua nikifika tu game tu hivi. Unapata walikuwa wanakimbia tu wanafika, "Coach, mazee kwetu hatujakula na sijui tutaenda kukula." Namwambia, "Okay, tufanye hivi, piga shughuli, tukimaliza zoezi, hata watu wengine sitaki wajue, tukishamalizana tukichukua roll call, watu wakienda, we ni chune, tunaenda pale nikupangie penye kwenyu kwenye kutakuwa."
Kutakuwa.
Ni penye tu huwezi enda ukitaja kila mtu, but I'm very proud nikifikiria nione huyu nilimsaidia wakati alikuwa kwa hii hali, huyu nikamsaidia hali fulani na akakua. Saizi nakuangalia pride ya huyu nilimuona wakati fulani tukasaidiana katika shughuli fulani, na due to this discipline, kama angekuwa kwa hii discipline singemfikia.
Definitely.
Pia kama ningekuwa mtu mtough to be, yeah, watu wawange.
Around.
So kama kutakuwa na hiyo openness ya ma coach, alafu the closeness kuwe whenever I see you, I see my sister, I see my brother, I need somebody, I see somebody whom I can express myself to, then tutajaribu kuminimize all those kind of
Yeah. Very true.
Issues of mental health, yeah.
challenges.
Anything you want to add?
Maybe inaweza sema ni ku create family. Unajua pia unapata mchezaji anakata kuambia coach ako na shida, maybe coach maybe hizo ni mtough. Unajua baadhi kuna makochi wa tough, unaona, so maybe akiwa tizi pale coach amekig fun, so coach ni mtough throughout, so unapata mtu anafeel naweza ambia coach hivi mzee atanibebaje, ama naweza ambia kapi hivi atanibebaje. So unapata ni ku create tu hiyo room ya off the pitch. Saa zingine make fun na wachezaji. Mi saa zingine hata ni aje mko na kama natembea na wachezaji wangu, ni aje na kama kwa visit, naenda nakaa nao tunapiga story, naambia mimi nataka buy hii. But then I love cooking. So sometimes mimi niko na wachezaji wangu tuko nao tu hapa karibu wanne watano, nienda na buy momena hapo na mbele mimi nawapikia. But then tuna fun na tunabonga tunakula. Coach unakula sana na left. So at least nataka kuangalia huyu mchezaji off the pitch ako aje, so that hata akiwa na shida ataambia coach, manze buti yangu manze iliraruka,
Anaendelea aje? Ako aje?
Yeah.
unaweza ni support. Unaona already hiyo friendship iko. So hata akiwa kwa shida inatoshanaje, inakuwa ni rahisi fanya, inakuwa rahisi sana ku come up na solution. And then pia na hizo tuko hizo referral, tuko na hizo referrals ni aje, kuna time fulani pia tuko na kama hapa Salama, ni aje vijana endeni huko, Greg ako hapo, ni aje leta vijana wale wajiko job wa camp pia wapate hizo talks. Unapata the more unapata talks, the more inakuwa easy pia tuna open up. But pia ni isikuwe tu ni kwa timu yangu, nataka pia ikuwe ni kitu broaden, at least grow mtaani, at least team hata ikitoka Jenga wanaweza pata services, wanaweza pata counselors.
Yeah.
Hata kama ikiwezekana tunaweza kuwa na counselors pia ana walk, anatembelea hizi team jioni za tizi, at least wanabonga pale.
Yeah.
At least inaweza kuwa pia ni option poa sana. Kuna counselor tuseme maybe mara mbili kwa wiki ako visho, mara ingine moja kwa hapa Rube Grau, at least unajua pia inafanya kama ni unajua pia okay, si hata macoach tu go tu kwa na tu ingia kwa mental health pressure na hata juu unaipata, imagine unajua unapata saa zingine kitu funny ni when coach uko na game Sunday, nikiona game Sunday do ya chini kabisa nafaa nikuwe nao ni 5000 ndio vijana waende game.
Pressure inawashika pia.
Hao vijana hawana do, hii do nafaa nitoe wapi? So unapata hata maybe niko na dhao mbili kwangu ndaacha punch, na sasa hii punch bado itoshi kwangu. So mama anaona huyu jamaa anaharibu do na hii team.
Yeah.
Na imletei.
Very true.
So sasa inaileti do. So unapata ni coach pia unapata bado umeingia kwa, so inabidi lazima pia kuna watu unabonga nao, majamaa banze hii team mahali tumetoka ni mbali, inahitaji support.
Ileti do.
So at least unajua usipokuwa na watu pia wanasimama nawe kama coach, manze itafika mahali upata hata unauza mbulu yako kwa nyumba ndio support ball.
Yeah.
Na unapata hizo ndio zile vitu pia makocha wana go through.
Hey.
Ni
Hiyo kitu nayo.
Coaches anapata PTSD.
kama coaches ako na experience.
Hiyo kitu kwa nyumba hauuzi.
PTSD.
Eh?
Hiyo kitu kwa nyumba hauuzi, cause naye pia ukiuza kwa hiyo nyumba urudi.
Ni urudi
Urudi. Yeah. Sasa tumesema hapa hivi. Kocha player amepiga shughuli na timu, let's say timu gani? Tuwapatie Ulinzi for example. Ulinzi inaweza offer both the job na football.
na football.
Na football.
Unapata the moment tu hata leave alone mtu yote mwenye atajua tu Mike asha join tu Ulinzi.
Ulinzi.
Kuisha kila kitu yote inafaa kupa na ule sasa kuna point imekuwa very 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 critical hii ya kwamba tufikirie how can we bring On hii familia yenye itakuwa imesurround hu player imsaidie, si ati ikimuona tu hivi imeona
Do.
Pesa.
Naona do.
Hiyo imeona pesa, no. Na ndio sababu umesikia nikisema it is so hard for player kurudi kwa hii nyumba aseme nimetoka game na sina kakitu.
Na sina kakitu.
Hao watu wana mpaka utasema ati umetoka game unaona kakitu, ni kama hiyo familia yote itageukiana iangalia.
Watakuangalia wakushangae.
Yeah, because ile kitu naongea hata hakuna mtu ana expect kitu kama ile.
I make sense.
So pia inalidi pia mtu anaingia kwa crime.
Unaona?
Juu sasa wewe unafungia tizi asubuhi.
Yes.
Mathare tuko na train 6 asubuhi. So 6 asubuhi kutoka hapa hivi nafaa kurauka 6 ndio nafaa nikuwe niko grao.
Umefika.
Uko grau 6, 5, 4, 4:30.
So nafaa nitoke 4, 5 ama 4. Maybe sina fare nifike town nitembe mpaka go 1. So na imagine huyu jamaa ana fare kwenda game. Nini itafanya na mimi nataka kuona, nataka hii ball niko na hii passion.
Unaipenda.
So ina vita baki usiku kwanza ni wanyonge nyonge
Ungoje wala mama wanaenda soko asubuhi wakutafutie fare.
Wa ma 50-50.
ama jioni, ama jioni ikifika masaa mbaya nimeingia mora. Kwanza nipate do nijue hii wiki wacha nijipange.
Aya. On the other page, ushafika wewe unaweza kakapiga mpaka kwa level iko juu. Wewe ni celeb. Celeb mgani mwenye hana pesa?
Chafua meza.
Unatoanishwa by force.
Yeah, sasa kuja kwa hiyo unapata.
Chafua meza. Ongea guruma.
Sasa unapata ukijaribu upige the bigger picture itakusukuma mpaka utoke kwa ile level ungekuwa. Na ule mtu mwenye ungekuwa itabidi kuwe ni hard kuwa yeye ndio ile pressure unaipatiwa internally na externally.
External pressure, externally.
Unaona? So what is good, mi ningependa at least kwa ushauri tuone kama hao watu wenye tumekuwa nao huku mtaa for a good time, tungeweza kunetwork na wao, na not even hii mtaa, mpaka hata mitaa zingine. Ikuwe kama kwa mfano ni Paris, tuko na yeye hapa anaweza toka na wakati watu wote wameenda, let's say teams zimeenda kucheza huku, Paris hayuko, lakini kwa mfano Mike nitakuwa tu hapa Kirao, hakuna mtu mwenye anijui. Then I think it happened, tumetembea, tumeinteract nao watu tumeinteract. Yani kuna mtu wa hiyo mtaa mwenye anaweza kuwa na saikao watu, ikuwe kama ni kukuongelesha, hata mtu akikuwa na shida mwambie, hata ukiwa na shida kuta fulani mko tu na yeye wapi?
Pata huyo msee.
Mtu wako within
Mko tu na yeye hiyo area. Haya, muongeleshe, mtafute tu muongeleshe, hata kama utamuongelesha privately, mtakuwa tu ni kitu mnaweza so ama anaweza ku guide, itakuwa ni jambo nzuri. Sababu kama if we can just cage the matter before it goes into a burst, the best we can do.
Yeah.
Sababu ni kuambia we need kwanza sana sana upande wa pesa haiaffectiki hata huku kwetu. Nakwambia hata sasa hivi unasikia hapa tumetaja Gaucho. Gaucho the other day si alikuwa anatolewa na huku sijui wapi alikuwa ameenda na yeye pia Gaucho wa Brazil. Ameenda amekula za wenyewe huko, amewekwa mahali. Na ukiangalia jamaa anafaa kuwa kweli na hiyo nini waba ya pesa kulingana na zile shughuli amepiga na ile.
Kweli.
So tunafaa kuanzia kuwaki hizo vitu, tusijue shida na tuilalie. Unaona? Sababu the moment tumeilalia haitusaidii na isaidii huyu mwathirika.
Mwathiriwa.
This is so interesting. And sana sana hiyo story ya pia having sessions na ma players, 'cause it's rare.
Yeah.
Unajua hata maybe watu wanashangaa na football. Hey, nimekuwa hapo ndani kwa football despite being me a lady.
Yeah.
Hey, it's tough. And then unapata hakuna, mi nimekuwa in a lot of organization, nimekuwa mtaani. So unapata forums different, sexual reproductive forum ya governance and accountabilities, but hakujawahi kuwa like a specific having players, like forums za players ama sessions za nini, 'cause kuna a lot in football.
Yeah.
And that's when upate huyu player ameenda astray kidogo. Not only hata mental health, kuna issues of contracting, kuna issues of discipline, kuna just a lot of structures hapo, but hujai kuwa na hizo sessions of how are we grooming hawa.
Yeah.
And I think inafaa ianzie at a lower age, pale coaches
Exactly.
Yes,
ako
Exactly.
atalewa age.
grooming huyo mtoto, like kumwambia as you grow, you need in pitch, you need to have discipline, so that hata akifika huko 18 anajua how to handle temper yake, anajua.
Exactly.
'Cause we had a very good player in kwa Ruben, alipiga referee ngumi
Referee.
Yeah.
na career ikaishia hapo.
Na inaisha.
You know,
Inaisha, na alikuwa a very good player because of your temper, like managing yourself hivyo.
Anger management.
Like I feel it's a call out to all football industry Tukianza hata sisi hapa in the community, like we have hizo sessions, we have a lot of teams. Naonanga time ya tournaments, registration of teams sijui zinafikanga sijui 80. We have a lot of teams, but wako tu hivi hapa tu chini, hatuangalii.
Yeah.
That why is, yes, coaches.
To me, naiona na hii perspective, and I think one or two people can bear me witness. You cannot teach an old dog what? New tricks.
New tricks.
New tricks.
Okay. That's new.
So,
Can't teach an old dog new tricks.
yeah, so what is good, hizo vitu tayari hatukuwa tunazitambua pale mbeleni na tayari tushaanza kuziona.
Okay.
'Cause mi hata nikifikiria, sijui kama kuna mtaa tulipotezanga ma players walikuwa wazuri. Yani player mpaka unakaa tu hivi, unakaa tu, unakaa mpaka today tunafikirianga fulani angekuwa hapa, angekuwa wapi.
What happened?
Lakini due to this kind of trauma ikaingilia kati na ikakuwa players unapata wanaingilia thug life, wanaangushwa. Na kwa hivyo unashindwa, yes, it's so sad.
It's so sad. It's very sad.
It's so sad. Na kama coach, kama parent pia, unafika mahali unashinda, what do I do in this industry? Because kama sahii ningekuwa na fulani na fulani tungekuwa mbali sana. Hii kitu mimi kwa my shout out, my cry, ningependa ianze pale kwa hizi timu ndogo. And I think it was the other time nilikuwa nakwambia it is very wise kama sahii timu yote inapiga kuanzia county inafaa kuwa na feeder team.
True.
Timu ya watoto.
Yeah, tunato hii under 50, 15 hapo.
Yeah, inafaa kuwa na feeder team yenye player anakuja hapo, tunamjaribu leo, unapiga dakika 5 zile za mwisho, kuja dakika 2 unakimbia kimbia hapo, unasikia penye kuko. So likewise hizi vitu tukianza kumendao watoi, kama kwa mfano na hii, let me gusia Uislamu kidogo, hizo mantras au watu wanza hapo na waachagi na si rahisi kupata wameacha. So tukianza nao wadogo wa grow up wakipractice ili jambo, itakuwa ni kitu hata akikuwa msoo atakuwa anajua I have this, where should I take it? Umepata? Cause kama jana pia nimekuwa game mwingine na huko hii mtaa yetu tujengana huko. Yaani uko na ule kijana na buli mwingine, alafu then kaliitwa na wao wasi tulikuwa nao, kuja wewe. Can I tell you, mtoto alikimbia akaepa. Bahati mzuri naye ajui kuna network ya watu wakubwa, kumbe wao amesikia kakiitwa na akaona kamekimbia na akapita nje ingine, kaka kajua wenye wameniita nimewa.
Nimewahepa.
No.
Sasa kakienda kutokea tu mahali kalitokea, kakichungulia hivi kurudi hapo, kaangalia akapata na huyu kuja hapa, umegongana pale na umeitwa na ukakimbi na kurudisha hapo.
Anapata. Ukakimbia.
Unaona? So if we get nowhere to run such kind of a community, itakuwa nzuri sana.
True.
Itakuwa nzuri sana.
So niko na follow up question. You know we can do hizi vitu zote, but then kuna issue moja which I think is also very critical. How do we turn our passions into money? At the end of the day, sitakimbia hapo kwa hiyo page 2 hours niende kulala njaa.
Kweli, true.
Because hata wife yangu akiniangalia vizuri, ulikuwa ball na una do, hata mimi najiuliza kwani mimi ni mjinga kiasi gani? Masaa 2 na vile nimechoka na sina pesa, kwani sina akili? Unaona? Na I understand mahali anatoka.
Yeah.
So also as we are doing all these other things, especially vitu tunasema we want to groom these kids in terms ya discipline, in terms ya kuelewa system venye ziko, tunamgroom akuje kwa poverty
System.
True.
because huku juu kuna pesa.
Ni kugumu.
Hakuna do.
So as tunawa groom, can the older generation waanze kutengeneza maneno huku juu,
The system. System.
Maneno kujuu.
ndio by the time anafika, because most of these guys hawaingilii crime juu anataka, hakuna do,
Ni kutaf.
Ni kweli hakuna do.
ni kutafa na ako na passion ya hii kitu. Hata iko tu the same hata kwa usanii. I am passionate about what I want to do, but
True.
Lakini hakuna do.
haina pesa. And si ati haina pesa, ni hapa haina pesa juu kuna watu wanaifanya wako na do. So can we ask, what did the people who are making money from, what did they do?
What did they do?
Na kuna mtu alitoa idea moja, na hii idea sijui kwa nini haijakuwa implemented, story ya kukuwa na home teams. Kila timu ichukue county. Sisi county yetu ni Macha, place fulani. So Machakos County inatutengenezea study. So game zote za home
Iko study.
Ni huko.
watu wanalipa ticket. So tunaanza kugenerate juu wasa KBC watataka ku maybe
Income.
Ni broadcast.
wanalipa. So una get ku broadcast wanalipa, wasi kukuja, then mnakuwa na fans wale wa ukweli. Sasa unaonaga Kuna hizi team za England wanaoga na die hard fans.
Da.
Msee amenunua ticket ya season. Ukihesabu hiyo do yote ametumia almost 500K kununua tu ticket ya season mo, juu anataka kusupport team.
Season moja.
So what does that do? Huyu msee akicheza ball, do iko. Whether ninacheza ama sichezi,
Do iko. At least ako
Ndo hii
niko kwa team.
guaranteed.
Unaona, alafu tukigroom watu wetu na wagroom design yenye. Huyu msee ako na reason kwa nini nitataka kuwa na discipline. Juu nataka kufika pale niweze kutengeneza hii do. Unaona hata EPL siku hizi kujibu refa ni yellow.
ni yellow.
Because hata huko juu kuko na issue because football ni game quote unquote violent, juu mna struggle, ni physical na mnataka kushinda.
Yeah, ni physical. Na it's emotional.
Alafu msee na ni emotion, msee akikutoa nini wakati ulikuwa unaenda kufunga amepiga firimbi sijui ni hasira inapa.
Akitoa timing unasikia kumpiga nani?
Kweli.
So that's why wali institute hiyo juu wewe unajua okay, nikiendea ref hata nikiongea mama nikipiga tu hiyo ball na hasira kadi.
Kadi.
So what inakufanya
Inakurudisha kwa line, inakulimit.
Inakulimit, kupunguza makali.
inakulimit, hasira haitakuja because ukipigwa kadi pigwa kadi umetoka, hiyo ni
Imetoka
Umetoka na umeluzisha
red.
Hiyo ni red.
team.
Watu wako na less huko mbele mnafungwa juu huku kuwa
Timu
ya kukua.
unafikiria kwa locker room kutakuwaje? Wewe ulitokaje game bana, unaona tumefungwa juu yako.
ni wewe.
Juu yako na mahasira.
I'm sorry man. Niko na homa.
Pole.
Hiyo kitu penye unaisema ni vizuri. But I think you cannot generate without investing.
Yes.
Am I right? Yani hakuna investment inaweza kuwa haina, hakuna kitu ina generate na uja invest.
Ngoja invest.
So I think there were at time, those time back, and I think nilikuwa na hawa wadau wa Hope Worldwide wakikuja huku. I had a team yangu ilikuwa inaitwa Umeme. I think those guys like this my
Na Charity.
boy, this my boy alikuwa juji by then, lakini ndugu yake mdogo alikuanga kwa hizo timu hapa.
Na ndugu yako nani?
Mose.
Mose.
Mose, yeah, alikuanga kwa hizo timu hapa.
Haya.
So I had to do everything for the team. Mimi hiyo timu yangu ingekosa na ilikuwa I had nothing to offer but the least that nilikuwa nayo. Nilikuwa wanatoka hapo hivi, wanakaa pale hivi. I think there were those boys like akina Lefty and the rest. Walikuwa wanakuja naambia, mshapiga game, taki story ingine, tupige watu tuende tukakule. Because that was our target.
Yes.
Tuende tupige hii team, tuende tujipange na mambo yetu.
Mjipange.
Mambo yetu ni kusema aje? Tuende pale tukule, tujinice, na tusi tuende kwetu.
Jina siku imekuwa fiti, game imekuwa fiti, tumepata results kwa tunataka.
Hivyo exactly. So unapata ukireflect hawa watoto penye wanabidiika na ukikosa kuja zoezi, not that si role yangu hiyo. Kapi ni nani? Paris. Kama hujakuja zoezi, the next day you'll come, chukua slasher, enda ukapiga kazi ingine. Mimi hata sitakupea. Mimi shughuli yangu ni kuendeleza zoezi wapi? Lakini hii timu iko so united, they are walking their talk.
Huku kwingine.
Chenye tumesema ndio kinafanyika,
Ndio wanafanya.
Ndio inafuatwa.
ndio kinafanyika. Na madeti ya kufanya hizi shughuli zote hata haiko kwangu. No, ilikuanga tu kwa walifanya nini? 1 2 3 ndio alikosea timu. Tunafaa afanye nini?
Anafaa kufanya nini? Wanajua.
Wao wenyewe wanamwambia tu fanya na fanya na fanya. Na unaenda unatekeleza na unarudi. Ile timu, yeah, so ilikuwa ile team kipiga dimu vizuri unagwanda.
And it was easy.
Na hiyo kiatu hata nikinunua, yeah, mimi hata sitakuuliza kiatu utafanyia, but I will buy the boot for you.
Motivation.
Unapata? Ndio kulikuja kutokea sasa ikakuwa wengine wetu kulikuwa na Ministry of Youth by then wakati wa serikali I think ya Kibaki. Yeah, I think. Was it ya Kibaki ya Moi?
Ministry of Youth Affairs.
Yeah.
Hata ya Uhuru ikianza.
Ya ilikuwa yes.
Yeah, sasa hapo tulikuwa mimi ndio nilikuwa head coach wa hii area na ungepata players wale wazuri wanaenda kusoma na walipi karo.
Wow.
Unapata? Na kuna kama saizi sasa wakati kumefungwa kuna intercenters. My confess that team yetu huko haijawahi shindwa hata saizi. I have the players within lakini haijawahi shindwa. Mali ilikuja kuishia ni mahali nguvu yangu iliishi. Yeah, si ndio hivyo?
Iliishia.
Hapo ndio timu iliishia sababu I expected watu kama Hope Worldwide, I think.
They continue, they take the mantle.
Yes, na wakakuja wakachukua timu ikakuwa kila mtu anasema hii ni timu ya ofisi mpaka ishinde kila ki.
Kila kitu.
But in the Thailand, ile passion ya wale watu kumbe hata haiko kwa timu, iko ku benefit wao wenyewe.
Wenyewe.
Na that's why unapatanga kuona football sana sana ya the niite slums ama niite
Naita tu slums.
Za mtaani.
uwanga ni ngumu kuendelea.
Ni ngumu.
Sababu ni nini? It attract, yes, Lakini sasa kuna wale ambao big fishes wanakulia kutoka kwa hii attraction.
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 Kitambo ifike ule mtu ako pale chini, unapata ule mtu ana kitu kidogo sana.
Asha give up.
Kwa sababu hiyo timu hata saa hii I have some good photos kuhusu hiyo timu. Na watu wengine hata sasa hivi kuwapigia simu ambie unakumbukanga mkiwa anakuambianga achana na huyu kocha alitusupport mbaya sana. So the issue here is lazima tuanze mahali. Lazima tuanze kufix hii nini yote mahali. Na hapo mahali itakaoanza ndio itakuwa ni kielelezo kwa wale wengine.
Wale wengine.
Pia upande hiyo kugeuza hiyo talent ikuwe ya into cash ni mikono yetu.
Sport money.
Kukaa kuifikiria.
Yeah.
Kukaa kuifikiria.
Kuifikiria.
Then the those tunaifanya zikuwe action.
Actions.
Unapata?
Yeah, very true.
Yeah.
So let's take a short break. We'll be right back.
Karibuni sana to Uko Fiti Podcast, na tukimalizia, mimi what I've learned from the whole conversation is we need to start creating those spaces zenye players they can speak off the pitch.
Yeah, off the pitch.
Off the pitch. We need to start hizo engagements, hizo tukiwa na game, we invite psychologists, ako tu pale na desk, after nini they come, wana at least wana air out. And also sisi as coaches, sisi as management, sisi as fans, stakeholders, we need to create that space.
True.
And maybe what I can say ni tunaweza enda tu like random, tukianza na Jari, like what message can you give to the coaches, to the parents, to the families of the players, to the management on issues of mental health in sports?
Number one, mi naweza sema ni kusupport. Number one, kupatia mchezaji support. Moral support. Alafu pia tuna to low expectations. Kwa sababu unapata the more tuta low expectations, then pia mchezaji atagrow poa. And then pia tusaidie wachezaji kuchagua management. Management. Alafu pia tukuwe na training za finance literacy kwa wachezaji, kwa sababu unapata hii pesa kidogo unapata naweza invest so that zile off the pitch naweza fanya busy.
Unafanya kitu ingine.
So I think hiyo monetizing talent, I think inaweza ingililia hapo. So wazazi, kama uko na mtu anacheza ball, msupport, mbaie boots. Shule sasa ziko zina support talent na sasa ball inalipa. Ulisikia juzi CHAN vijana wametoka na 5 million. Imagine, sijui ni game tatu, game nne, kijana ni millionaire. So sasa ball inalipa, si kama enzi yetu. So hata kuna jamaa alikuwa ananiambia, tulikuwa na discuss, kaniambia sasa tulicheza ball time mbaya. Tunatamani kurudi hiyo young tucheze ball saa hii.
Sasa mcheze.
Yeah.
So ni kusupport watoi, and then pia si kusupport tu mtoi tu, pia angalia pia watu wanashinda nao, alafu pia angalia ni nani mentors. Chagulia mtoi kaa na mentor, msaidie pia kuchagua mentor mtu anaangalia pia, sikuwe mentor pia ako kwa madre.
Kumchagua.
Unajua pia unaweza chagua mtu ako kwa madre, unatamani kuwa kwa mtu. So unajua pia itafika mahali pia nataka kwa huyo mentor. So chague mentors wazuri, tusupport watoi. Above all, let's walk them the journey. Mi nikiwa ball UG, nikicheza stadi huko, budangu alikuwa na kama na yani, twende tukuone kijana. So unaona hiyo love pia inanifanya nikiwa pale na feel yenyewe, mzee yako hapo.
Msichana ni watch.
Unaona, mzee pia alikuwa anania, mlicheza vizuri, unaona so hizo advice pia naona pia hiyo passion iko. Alafu juu unapata wazazi wengi pia maybe wanaona ni kama football ni waste time.
Hawana hata hawataki kukuja.
Ni unaharibu muda. So ball ni talent inalipa and it can pay bills full time. So pia kwa wale macoach pia wana coach, unajua coach si rahisi, ni noma. Juu pia we teams zinategemea do, teams zinakutegemea full time. So keep up the good work. God atawabless. Shukran.
Thank you so much, Jari. Coaches?
Mimi sidhani kama nitaongeza zaidi sababu nasikia ni kama ameguzia tu cha muhimu. Ukitaka kuempower mtu unamsupportigi positively. Positively. Na ni kumwonyesha kwamba lazima kukuwe na grace time ya chochote chenye unataka kufanya. Ndio ameanza, ameenda kwa new challenge, tusimchallenge pia kwa kila njia. Huko anapata challenge, mali anarudi pia anapata. Tumpatie kwanza ile support necessary. Aone kwamba nikienda, I have somewhere I can go, I can call that place a home because the people there are very much supportive. Na we mwenyewe ukifika pale unajisikia uko home, itakuwa better.
Na pia itakuwa ni rahisi kwake kufunguka, taka kuona mahali kuna challenge atajaribu kushare, sababu anajua wale watu wako nao ni watu aina gani. Pia atakuwa na miss cause chenye wanafanya na yeye ni kitu inamfurahisha, ina motivate in one way or the other. So atakuwa na miss, so wakati hayuko atakuwa pia anajua, "Ah, I have my other family where there and it is waiting for me."
Yeah.
Na the moment utakuwa in such a situation, it will be very happy to vomit whatever is in your brain. Then from there it will be easily solved. For the what they say, once shared, it is some halfway done what?
Hopefully solve
Done solved.
Solved. So penye tu Jare amesema pia, then turudi tupende hii discipline pia. Sababu ni nini? Kama pia unataka kitu igrow, usiende tu upande ni mbegu then you are gone. There is a process which is needed and you are the one to provide. Tusiangalie tu ile kickback from what is doing, what will we get? No. Tuangalie what is doing, how can we support it? How can we empower him to do more on that perspective? Itakuwa vizuri. Alafu then ya mwisho tuna change perspective yenye tunaona nayo vitu. Yeah. Akiendelea si ati ni wake, akiendelea ni wa
Your community.
our community
community. So the community has pia to be
In.
involved.
involved, na involvement ya community inategemea kama sahii na swali aliuliza kuhusu community nataka kuona mambo inafanyika. We need to have good pitches, for example. Teams kama za mtaa haziwezi raise money to build such what.
Definitely.
Such stadiums.
That's a stadium.
We need our coaches to understand how can our players benefit from their nurturing kind of the early development. How can the teams benefit? So hiyo inahitaji community kuje ndani, tujenge facilities, na hatuwezi jenga facility kama pia hatupendi what the teams are doing.
Are doing, yeah.
True.
Itakuwa ngumu. So unapata like tupende kwanza hii kitu wanafanya, tuone how we can better it, then from there ndio tutaanza kuhesabu how can we benefit from what we invested
In.
In
in. Yeah, alafu then pia with all that nakuja tunaambia God, you are everything and behind you we are. So Mungu mbele siku zote, tukifight kila battle na tutakuwa successful.
Very true.
True.
Amen.
Mimi parting shot yangu ni juu football inalipa saa hii. Watu waache kugawana hiyo pesa kama bado msaje imake. Uko kwa pitch unacheza, wasa wanapiga hesabu vile wanagawana hiyo do yako.
5 million.
Watu hiyo unasema watu walipata 5 million, labda hata player mwenyewe by the time amemalizana na familia, mabeshte ana do. Watu walianza kugawana hiyo do venye tu calculator aligawanaga tu do bado huja
Mahesabu, macalculator.
Kweli kweli.
make do. Huyo player pia ako na mahitaji, ako na familia, ako na vitu pia anataka kufanya. Pia tusiangalie ati oh, huyo player ame make it sasa, tujenge, chafua meza, wacha ajijenge. Akijijenga at least ana inspire wase wengine kuona ni aje, si player wote huharibu pesa.
Ukweli.
Ona yule player, ona venye amefanya, then atakuwa na tukuwe na mambo ya ku give back. Hii community imekujenga, umefika huko,
Very true.
Come back.
inakupatia opportunity ya kujijenga. Wewe utakujaje kujenga community baadaye?
Community.
Juu hao wase wenye wamemake it huko hivi, msee anaweza tu amuoneaje, mi niko na best yangu watatu, kila mtu akituangiri soso, tunakuja hapo tunatengeneza hii pitch. Hii pitch msiitumie for the next 6 months, tunairenovate.
Tuna renovate.
Nao maplayer pia wa support, msikuje kucheza huko ball wakati tunatengeneza pitch.
Wa support.
So si tunaleta do, tunaleta wase wa kuunda, na nyinyi mna make sure mmeangalia hiyo pitch juu ni yetu.
Ni yetu.
Tukishaiunda, si tunaenda, nyinyi ndio mtakuwa hapa mkiche, then mtai maintain aje?
Nyinyi ndio mnabaki nayo.
Ama muangalie juu mtu atakuja invest hata 5 hata 1 million ajenge pitch alafu aende, alafu nani ataimanage?
Hakuna msee anaimaintain hakuna.
Na hapo ndo nasikia, yeah.
Itaharibiwa. Ametengeneza stalls vizuri, place wase kukaa, wase wame vandalize, wameenda kupima huko chuma
Wana vandalize.
Kupima macho.
kidogo.
Hapo ndo community inakujia sasa, sababu
Yeah, so community wakion, alafu ikuwe ni kama ina generate income ya ama players. Every time tuko na game pale, msee akitoa 10 bob 10 bob mwingie kwa hii field, Toa tu 10 bob.
yes.
10 bob huwezi kosa. Hiyo ni ndunya ya asubuhi.
Hata kosa na ukae nje. Wengine pia yeah.
Because it's entertainment. People watu wanajaa, you want to watch.
Yes. Yeah.
So if
Mnakompaka na place ni aji chwani unakalia ile kiti. 10 bob unakalia hii bench. Si ulete chwani ukalie kiti.
Yeah, exactly.
Uka
Exactly.
Incentive.
VIP.
Kuna tu buda amesema hii kiti msee asiwahi lipa. Ndio hii thao tatu. Hizo game zote hii hata kama siko, hii kiti
nitakuwa nakaa hapa.
Ikae wazi, ikae tu
nimeilipi.
Imelipiwa.
wazi.
Unaona msee anajuaga niki I just show up
Wanaanza kuown.
Yeah.
and I have my seat.
Yeah.
So unaona wase wameanza kui-own, wameanza kusupport juu wase wengi wanafikiriaga tushapata hiyo do mob, ni do kidogo kidogo, 5 bob, 10 bob, mbao, chwani kila game.
True.
Alafu mkisha collect utakuwa una realize hii team kuna ile tu team yenye huleta wasee. Wase wanapenda venye wewe inacheza, so pitch wewe inajaa. Kama wewe ni team yenye unachezaga pitch, hata unapigwa yenyu
Ya
Ni unapigwa
Ya macho.
macho.
yenu ya macho.
ya macho. Nyinyi ndio mnaletaga wasee kwa hii pitch, alafu utaanza kuona hizo team zingine pia zinataka zi work hard.
Zinaanza kudrag.
Ikuwe pia kama hii team yenye inachezaga pitch.
Kweli.
So ningesema because mental health pia inakuwaga ina affectwaga sana sana na finances, especially kwa wanaume.
Finances. True.
Exactly.
Hata kwa wanawake, but wanaume sana. So ukitengeneza finances zako vizuri utakuwa na less issues.
Issues.
Alafu venye tumesema community support, professionals pia, psychologists, alafu pia coaches, tumeni maboys wakuja kwa hizi sessions za mafunzo huku nje. Because a lot of things zenye hu happen off the pitch ndio huwa zinawa affect mpaka kwa pitch hawezi perform.
Zina affect, true. Hawezi perform
Hawezi perform.
So wakiwa poa pia off the pitch, on the pitch watakuwa sawa.
on the pitch,
Yeah.
So that's all for me.
watakuwa sawa.
Ah, that's nice. Mimi nikimalizia kama ameshasema, like, let's focus also off the pitch.
Off the pitch.
Yeah.
And then also player, usikae tu just focusing wewe ni player, you can't do anything else. You can do something else na bado ubaki
Yeah.
Yeah.
kuwa player. So kama kuna initiatives kwa community, just be part of initiative, be part of those trainings, so that pia being a player ni kama being a videographer. And it's like any other career. So the more you're packaging yourself very well, pia ndio pia your value inaongezeka.
Inapanda.
Si because wewe sisi ni wa mtaa, si tunabaki tu mtaa, hii game yetu ni ya mtaa. Also, what I always say, sijui kani, if you package yourself also as a player, they can see your value.
Yeah.
And that's how you can earn.
Of course.
Yeah.
Yeah.
True.
Because ku earn ni nini ngumu. So, but if you package yourself, you know you're good in skills, you're a very good listener, you're a very good timekeeper, ubishani. So any coach anaweza taka ku have you as a
Player.
Yeah.
player.
Yeah.
And that's how also you can earn.
And
Asante sana. Our session imekuwa very good, imekuwa very insightful. This is Uko Fiti Podcast, and follow us for more session on mental health. Kwaherini. Adios.
bah.